Natafuta mpoa. Na msee mwenye natafuta ni msee, let's say, msee understanding, mtu mrembo, na bado maybe msee an earn. Yeah, yeah, somebody who's earning.
Msee ana earn. Speaking of which, you told me several things unafanya. Which one, zote zinaleta revenue ama ni moja tu?
Zinaleta but sio zote.
Okay.
Saa mostly ziko partial, unaona, zinaleta do sometimes na sometimes, so no wonder na deal na vitu mingi juu unajua hadi wasi the most successful hawakuangi na business moja, lazima at least so bas ndo hii side kukiharibika unarukia hii side ingine.
Wako na business kadhaa. You want to be successful.
Yeah.
Well, me I earn also. I earn.
You earn.
Yes, but sijui kama unataka mtu ana earn brackets gani. For me, I do have a specific bracket ya person mwenye na date anaweza kuwa aki earn ngapi.
Bracket sina, but at least pesa zikuwe like tunaweza sustainiana, but unajua as a man I'm supposed to like nafaa kutoa do most, si ndio? Kuprovide more. But hata wewe unafaa let's say mi nitoe 70% then ucontribute na 30%. Yeah.
Okay. Sijakata, okay, well, I have an issue with what you're saying in this perspective. Wewe umefunzwaje ukigrow? Kwa sisi ni Waafrika, you are a Kenyan, si ndio?
Yeah.
Umefunzwa a husband anafaa kuplay role gani na wife role gani? Because before you ask me to contribute towards providing, maybe you tell me your understanding of or wewe relationship yako ungetaka ikuwe aje in those, maybe nitakuelewa better.
Oh, so in terms of providing, like si ati una provide kila kitu.
Yes.
So let's say kama ni maybe food, food unajua, food hutumii do most.
Then una provide nini? Okay.
But sasa vitu ka rent ni mimi, vitu ka maybe in case tupate mkidi, school fees ni yangu.
Okay.
So vitu so una contribute maybe time yenye nimekosa, unaona? Una come through juu sasa unajua let's say mi niko work, si ndio?
Yeah.
Na wewe unashindanga tu kwa nyumba. So in case nikose day moja, nitasaidia mwingine.
Nitasaidia mwingine. Oh, okay. But unaweza fanya biashara na mtu mwenye una date?
Yeah. Biashara.
So for example, tuseme I am earning, but sio pesa yenye ati itatusaidia per se so much. Maybe we can use what I'm earning na yako, then we try and make something. Mi sijui kutumia hizi forks. Kuku inakulwa na mikono. This is ni vile tuko date.
Yeah.
But I'm just na try ku ask, nikumbushe, unakumbuka nikumbushe hii kuku imeni disorient honestly.
Or like umeniuliza kaa naweza fanya like business na msee na date.
Yeah. So for example, I'm not earning enough.
Yeah,
Uni support with maybe capital. Then tuanze tufungue biashara, utakuwa una expect what percentage from you kitu? Ama what's the dynamics of you working with your
Kuwork naweza work, but unajua I guess unaangalia na tukiwork na wewe, is the business ni joint, si ndio? Ni yetu si wawili.
Okay. So utakuwa na share stakes, hold, stakehold, utakuwa na shares. Kizungu ni ngumu pia. Na prefer kwa Afrika kusema.
Hapa in terms of shares naweza sema juu business ni yetu si wawili, hakuna like msee anafaa kupata like do most, like profit yenye tunapata inafaa kuwa yetu as a family, not, not, not as in ati mimi ati juu nilicontribute do za kufungua biashara ati ikuwe ni yangu peke yake.
Yes. Oh, okay. Ni yangu kiplani.
Yeah, yeah.
So you hands on wewe na familia yako kama mnafanya kitu mnafanya nyi wote. I like that.
Yeah, yeah.
I like that answer.
Na wewe unatafuta msee anakaa aje?
Mimi? Wow. Natafuta mtu mwenye anaelewa relationship yenye anataka kuget into. Mtu hataki kufananisha hiyo na with anything else kwa sababu kuna if ukifuata, if you try kutengeneza kama ya neighbor wako, from where I come from we say, allow me to use Kikuyu, ndiakagota ya wakini, meaning you just don't do it the way hao wengine wanafanya ndio ufanane nao.
Yeah.
So me, I need someone mwenye anajua kucontrol Peer pressures maybe and ata keep goal in mind. Is that you maybe?
Yeah.
You're sure?
Yes, yeah.
So what is your vision with your family? Like ukishaoa utapata mtoto, msomeshe mtoto aende best school, say aende Harvard, and you all have successful businesses. Is that your vision? Hapo ndo inaisha?